Bwana? Yes, kwa hiyo kwa mfano nikikupa mfano katika assist ambayo Faisal ameweza kuitoa msimu huu katika timu ambayo ipo kwenye defensive structure yake ni dhidi ya Simba Sports Club, ndio hiyo ambayo wanatambia kwenye sare ya mabao 2-2, si ndio? Ndio aliweza kutoa assist tena akiwa kwenye half ya Simba Sports Club, kitu ambacho siamini kama akiwa Simba atakuwa anacheza zaidi kama Baki muda ule alikuja kushuka chini kupokea mpira kwenye build up, alafu ndo akapiga mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi, na of course ile bao kulikuwa kuna individual mistakes ya Mohamed Hussein pamoja na Pinpin Camara. Timing ya Camara ilikuwa mbovu, Mohamed Hussein anticipation yake katika ule mpira mrefu pia ilikuwa mbovu. Si unanielewa? Ndo ikazalisha ile assist ambayo Zidane Ferreira akaenda kufanya kuitumia. Lakini ukija kwenye Azam FC katika bao ambao nimeliona walilifunga katika namna ambayo timu pinzani ilikuwa kwenye defensive block, defensive structure, na nikalipenda, ni bao ambao waliwafunga dhidi ya Yanga, na ambaye alipiga ile break line pass ilikuwa ni Adolf Mtasingwa kwenda kwa Jibril Sillah alofunga bao. Kwa hiyo zile pass ndio kitu ambacho Simba wanazihitaji zaidi, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo zitakuwa zinatengeneza defense line mbili za defense hatari, umeelewa, kwa ajili ya kuzuia progression yoyote ya katikati ya uwanja ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, kutokana na jinsi ambavyo ilivyo, umeelewa. Kwa hiyo namna ile ya wachezaji tayari wapo. Kwa hiyo kiufundi Azam FC msimu uliopita ilikuwa ni timu hatari zaidi ikikutana na timu ambazo zinamiliki mpira kwa kiasi kikubwa kuliko hata zili. Nitakupa mfano mechi ambayo wameshinda mabao 3-1 away dhidi ya Dodoma Jiji, ndio mechi ambayo Azam FC walimiliki mpira kwa kiwango kikubwa zaidi msimu uliopita, 29%, lakini walishinda mabao 3-1. Kwa hiyo ina maana uwezo kwa timu, na ndio inakuwa timu pekee katika top 4 ya ligi ambayo imekuwa hatari zaidi ikikutana na timu ambayo inamiliki zaidi mpira, kitu ambacho huwezi kwa expect kwa timu za Simba na Yanga. Timu za Simba na Yanga zinahitaji kwanza kumdominate mpinzani, then ndio zimbabue. Na ndio maana nikikupa mfano wa mwisho, fuatilia toka ameanza kucheza Faisal Salum Azam FC pamoja na Yanga, timu gani amekuwa na namba nyingi, amekuwa na namba bora? Itakuwa Azam FC. Kamaliza kinara wa assist msimu uliopita, alienda toe to toe kwenye mbio za ufungaji bora na Stephane Aziz Ki, kwa sababu anacheza katika timu ambayo inaendana na jinsi ambavyo yeye anatakiwa kucheza. Tukae nyuma, muda mwingine tu defend low, tujaribu kutengeneza mashambulizi kupitia transition, counter attack au to win mpira kwenye halfway line au kwenye tunasema ku force turnover zile timu pinzani inafanya build up, imetokea mtu kapokwa mpira, umefika kwa Fei kaona space, mtu amefungua, na kwa sababu kuna mawinga ambao walikuwa na speed pale Azam, anapiga tu mpira mmoja, pasi inaenda. Sasa hiyo sio kitu ambacho Simba inahitaji. Simba inahitaji midfield ambaye ana uwezo wa kudominate. Ili uweze kudominate unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kudictate tempo ya mchezo.
Labda Heavyweight hapo hapo nikuulize kabla hatujakwenda mbali zaidi. Faisal Salum, umezungumzia uwezo wake kwamba amekuwa akiwa na tuseme ufanisi mkubwa zaidi Football Club wanacheza pindi ambapo timu imekuwa ikikutana na timu ambazo zinacheza mpira kuliko Azam FC. Simba Sports Club wapo katika michuano ya kimataifa ambapo wakati mwingine wanakutana na timu ambazo wanaenda ile battle to battle, lakini katika mechi za away mara nyingi wanakuwa tunaenda kutafuta sare ama ushindi, lakini namna ya goli chache kuruhusu.
Au goli chache kuruhusu maybe.
Labda hakukuwa na faida sehemu kama hizo kwenye mechi kama hizo, Faisal Salum akatua Simba.
Of course kama umenisikiliza vizuri nimesema Faisal kuhitajika na Simba sio jambo baya. Ila mimi hujawahi kuniona nimehype usajili wake. Nilikuwa naelezea kwamba Simba wanamhitaji, Simba wanafanya jitihada hii na hii na hii. Ila sijawahi mimi binafsi nikasema Faisal sijui akija Simba ndo anasolve matatizo ya Simba. Sijawahi kuonekana nikiongea vitu kama hivyo. Lakini akiwepo of course kutakuwa kuna ongezeko la kiufundi, ongezeko la kimbinu, kwamba kuna muda ambayo, lakini pia hizo attributes unazosema yeye hata huwa anazo. Kwa mfano akipokea mpira alafu anaona kuna labda kwenye transition ana uwezo mzuri sana wa nini, kwa sababu hata hawa Azam washawahi kuonja makali ya Jean Charles Ahoua kipindi ambacho wamepokonywa mpira kwenye eneo la kiungo. Of course mpira unafika kwa Joshua Mutale, ana dribble kidogo, anamwekea Jean Charles Ahoua ambaye anaupiga kwa Leonel Ateba, unakumbuka? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko direct pia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ina maana kwenye transition anaweza akaiofa pia Simba jambo kubwa vile vile. Lakini kwa Faisal ni mchezaji pia ambaye naye ana sifa zake mbalimbali, ana uwezo mzuri wa kupiga, unaelewa.
Yeah, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kujiinvolve kwenye ulinzi, kitu ambacho Jean Charles huwa hana. Lakini ukija kwenye kushambulia, umeelewa, overall kitu gani ambacho anaweza kakiongeza Jean Charles Ahoua kwenye eneo la ushambuliaji? Of course ndio maana namba zake haziongopi. Msimu wake wa kwanza tu kafanya nini? Kafunga magoli kibao na kwa hiyo niseme tu kwamba angesaidia pia kwa sababu unajua ni central midfielder Faisal. Kwa hiyo anaweza akakusaidia kwenye national team, imeonekana. Ana uwezo wa kucheza deep zaidi, akakaba, akapokonya mipira na vitu kama hivyo. Angeweza kusaidia kwenye eneo la kiungo overall kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna mazoea. Tofauti na Jean Charles Ahoua ambayo yuko soft kidogo na sio mzuri kwenye kukaba na nini. Kwa hiyo ili uweze kuwa naye basi uwe na backup nzuri sana kwenye eneo la defense, ingeweza kusaidia. Lakini ukijaribu kuangalia hata maingizo walioingizwa kina Neo Maema, defensively sio wazuri sana. Kwa hiyo ina maana ukiwa na namba 10 ambaye kidogo yuko aggressive anasaidia. Lakini mimi nimejaribu kuzungumzia zaidi mechi ambazo Simba watakutana nazo kwa kiwango kikubwa zaidi msimu unaokuja. Ni mechi ambazo wapinzani watakuja kwa kuiheshimu Simba probably. Sasa Faisal kama katika mechi takriban 4, 5, 6 ambazo msimu uliopita Azam wamekutana na timu zinazokaba sana, wameshindwa kupata matokeo, alafu wameprove kwamba ni timu hatari zaidi ikikutana na timu ambayo inajiachia na kufunguka sana. Umeelewa? Kwa sababu hata Yanga pia tunajua Yanga mechi ambayo walifungwa na Azam FC bao 1-0, Yanga ilidominate zaidi kwenye possession. Watu wanashindwa kuelewa kuna kudominate possession na kudominate mchezo. Kudominate mchezo utengeneze nafasi nyingi pia kupitia hiyo formation yako ya kumiliki mpira. Sasa ukimiliki mpira alafu ukashindwa ku create goal scoring opportunity, bado hujamiliki mchezo. Wewe umedominate possession. Napendaga sana kuwaelekeza watu kwa sababu kuna watu wana vichwa vigumu. Fact hawana, watukana tukana. Sasa mimi nawapa alafu I don't care mzee, umenielewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini hata ningekuwa mimi nisingetoa hiyo hela brother. Milioni 50 kwa mwezi mshahara. Ah we. Wakati mimi pale kwenye timu naona kabisa ukija kitakwimu ni timu ambayo inatengeneza mashambulizi kupitia eneo ambalo yeye anacheza. Ina maana shida hiyo hakuna. Umeelewa? Yaani mimi mfano ungeniambia nichague option ni invest nguvu kumsajili Allan Okello, ungekwambia yes. Simba wanahitaji left foot ambaye anacheza upande wa kulia, mwenye uwezo wa kuchungulia, kukevu mipira, kufunga, kutengeneza nafasi eneo lile, kulitawala. Ili unapotawala upande wa kulia, hata Mpanzu upande wa kushoto unampunguzia majukumu. Kwa sababu unajua upande wa kulia msimu uliopita Kibu Denis ndio alikuwa anatumika, si ndio? Kibu Denis hawezi kukupa goli 10 kwa msimu, si ndio bwana? Lakini uki-upgrade lile eneo, ukatumia nguvu ku-upgrade lile eneo, ukaleta winga ambaye ana uwezo wa kukupa at least magoli 10 kuendelea na assist 5, manake ana uwezo wa kuchangia magoli 15, na huku na Elie Mpanzu the same. Manake maeneo ya pembeni tayari ungekuwa una nguvu kubwa ambayo ungewafanya wapinzani washindwe kukukabili, kwa sababu Simba haikubalance msimu uliopita. Ndio maana nakwambia Simba upande wa kulia wametengeneza mabao yao yametengenezwa upande wa kulia kwa asilimia 16.1, ndogo mno. Upande wa kushoto huku ndio wametengeneza kwa asilimia 34.5. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba ni katikati asilimia 48 ndo wametengeneza sana. Kwa hiyo maeneo ya pembeni ndo wanatakiwa kuongeza nguvu ili ubalance maeneo yote, wakizuia huku katikati pembeni, wakizuia pembeni katikati. Ningekwambia, lakini katikati tayari nguvu ipo. Kwa hiyo kwa upande wangu nisingetoa hiyo hela.
Kwa hiyo kwenye hili Simba Sports Club hawajapoteza, ambaye amenufaika ni mchezaji Faisal Salum.
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema Azam FC na Yanga wanaendelea kumsaidia Simba Sports Club. Kwa sababu Yanga nilisema kwenye issue ya Zimbwe wamemsaidia Simba, kwa sababu Simba wangeendelea kubaki kwenye level ya Zimbwe, yani wasinge upgrade. Zimbwe yupo. Ikatokea mafullback wa maana zaidi, Zimbwe yupo, Zimbwe yani wangeendelea kubaki kwenye ile level. Yanga wakaja wakamsaidia, wakampora. Kwa hiyo ina maana Simba wao ndo wana jukumu, either wa upgrade kuliko Zimbwe uwezo wake au wa downgrade, wao ndo wenye maamuzi. Naona zaidi wanamchukua Ernest Malonga ambaye ni upgrade kwenye kuongeza nguvu kwenye attacking line. Sijajua kwenye defense kutakuwa kuna backup gani Fadlu atakavyoona, si ndio bwana? Lakini ukija kwenye eneo labda la Faisal, Azam kumuongeza mkataba, ina maana kama Simba wangemsajili Faisal, pengine wangekuwa washaridhika, wangeona maeneo mengine yote ina maana kule ambapo wametengeneza magoli kwa asilimia 16.1 pangeendelea kubaki vile vile, angeendelea kucheza Kibu Denis, umeelewa?
Tumemaliza.